Hapa mjini, lakini jambo kubwa ni kuhusiana na wazee wa Yanga kuwapeni ni kama vile vitisho fulani baada ya nyie kwenda kuchimba dawa pale Jangwani. Mnaambiwa mwende mkazoe mlichokifanya pale Jangwani.
Kwanza tuzungumze kitu kimoja. Mimi kama mzee wa kujichora niseme kwamba wazee naona kama wanachokifanya ni bongo flavor tu. Umeelewa? Wanajisumbua.
Wanajisumbua.
Wanajisumbua kutokana na nini? Ukiangalia katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu. Elewa? Vile vilabu 16. Kilabu moja tu ndio ambayo inakaa msituni, ambayo eneo lake pembeni yake kuna kichaka kikubwa sana. Kwa hiyo sasa wazee hivi vitisho walivyovitoa hawa wanakosea wazee.
No.
Elewa, wamekosea kwa sababu moja. Pale kuna kichaka. Na siku zote sehemu ya kichaka ndio watu wanajisaidia. Sisi tumetoka zetu huko airport, tumepita zetu Karume pale. Mtu kama anaona haja kaona kichaka utashinda kwenda kujisaidia.
Na sababu kichaka.
Ni kile ni kichaka.
Hamjaenda makao makuu kwa Yanga.
Na mimi nikwambie kitu kimoja. Wale wazee na pamoja na mashabiki wao hawajaumia Simba kuchimba dawa eneo lile pale la uwanja wa Yanga, eneo la makao makuu ya Yanga African Modern Taarab. Simenielewa? Wala hawajaumia hicho. Simenielewa? Kilichowaumiza zaidi ni kwa nini tumepeleka Irizar pale.
Na ndio kinachowauma.
Sio kuchimba dawa, kwa sababu kuchimba dawa pale watu ndio eneo lao la kuchimba dawa lile. Wakazi wote wa eneo lile pale ndio eneo lao kuchimba dawa lile.
Ndio sehemu maalum. Lakini sio choo kile.
Wale masela wote wanaokaa pale maeneo yale, wale masela wote wale. Wale masela wote eneo lao la kuchimba dawa ndio lile. Si unaelewa? Kwa hiyo wale hawajaumia Simba sisi kwenda kuchimba dawa pale. Wazee wameumia sisi kupeleka Irizar pale.
Kuka.
Kwa sababu moja. Bosi wetu sisi, ya mzabuni wetu ambao ni Jayrutty, Joseph Rwegasira, mtaalamu kabisa, si umeelewa? Yeye katoa ahadi zake zinatekelezeka, zinaonekana, si unaelewa? Lakini leo hii upande wa pili uongozi wa Yanga African Modern Taarab kupitia rais wao Engineer Hersi, vitu vyote walivyoahidi ni hewa. Si unaelewa? Vitu vyote walivyoahidi ni hewa.
Nakuelewa hapo.
Ndani ya miaka 4 mfululizo kwa uongozi wa Engineer Hersi akiwa rais wa Yanga African Modern Taarab, hakuna alichoahidi ambacho kimetekelezeka, hakuna hata kimoja.
Hamna.
Hamna hata kimoja. Jayrutty ameingia mkataba miaka 5 kuwa mzabuni wa klabu ya Simba kutengeneza vifaa vya michezo miaka 5. Katika miaka 5, miaka 2 tu ndio sasa hivi anacheza nayo hii hapa. Hata mitatu hajafika. Akaahidi mchezaji nitanunua, nitaleta basi. Sio unaelewa?
Ndio.
Vyote vimetekelezeka, vimeviona. Walizungumza maneno mengi sana, basi la used, si mara hivi, hatonunua, hatafanyaje. Mwisho wa siku kaleta Irizar hizi mbili.
Ndio.
Wao paredi yao wamepigana fuso.
Fuso gani tena? Fuso gani? Fuso gani?
Ona paredi ya Yanga African wote wamepigwa na fuso. Sisi tumepiga na Irizar. Kwa hiyo wakaumia. Kwa nini tuende Jangwani kwenda kuonyesha umma? Si unanielewa? Najua hii inabidi uelewe vizuri.
Lazima ieleweke.
Kuna na kurudisha nyuma kidogo. Kuna mdada mmoja anaitwa Priska. Yule mshabiki wa klabu ya Yanga African Modern Taarab alienda pale kuwa kama reporter kwenda kutangaza kuonyesha kwamba uongozi umesema kwamba uwanja unajengwa kesho. Lakini mwisho wa siku uwanja hamna. Kwa sasa sisi tuliona kuwaonyesha umma kwamba bwana kile viongozi wa Yanga walichoahidi hakijatekelezeka, angalieni eneo lote ni pori. Kwa sababu kwamba hili ni pori, tukaamua kwenda kuchimba dawa.
Lakini wanasema kwamba vitendo hivyo wana Simba mmevizoea kwenda kuchimba dawa. Hii imekuwaje kwaje?
Tumevizoea, tulifanya wapi? Tulifanya wapi? Nikuulize, tulifanya wapi?
Anakuambia kwenye historia hapa mshai kwenda kwa mzee Dalali mkachimba dawa mkapaka huko.
Ni kwa kwani Azam wanakaa kati ya Azam na Yanga, nani anakaa ndani ya mji? Katikati ya mji nani na Azam na Yanga? Nani anakaa katikati ya mji?
Yanga.
Yanga sio kwa katikati ya mji. Sisi hatujaenda kucheza Chamazi.
Nenda.
Mbona hatujachimba dawa Chamazi?
Kwa nini?
Eneo liko safi.
Kwa uso safi.
Kwa hata kama kwa dalali wanasema sisi tulienda kuchimba dawa, basi tulikuwa na kichaka hapo.
Kwenye vichaka, mbona vichaka mnachimba?
Sisi tukiona kichaka lazima tuchimbe dawa. Na msimu ujao kama kichaka kitabakia kuwepo pale, kile kichaka kitawepo pale. Sisi tunachukua kombe la NBC na Jayrutty kasema hivi. Paredi ya msimu unaokuja kombe linapita juu na helikopta, sisi tunatembea chini. Sio unaelewa? Tunazungusha na helikopta juu. Sisi tunatembea chini. Sio unaelewa?
Nakupata.
Sio iliza tena.
Ni helikopta.
Helikopta. Tukifika Jangwani tunakunya kama kawaida.
Mnashusha mzigo.
Na wazee sisi hatuwaogopa, hatutisha.
Kwa hiyo swala la kuchimba dawa hamtoliacha, mtaendelea nalo.
Wakitoa vichaka tutochimba dawa, ila wakiviacha vichaka tutaendelea kuchimba dawa tu. Mzee Dalali kwake kulikuwa na kichaka, tukamwambia mzee, hapa pastahili wewe kuishi kama kiongozi wa klabu ya Simba, ondoa kichaka. Ili kwa sababu wewe kwa sababu nakuambisha kuondoa, tukashusha haja pale. Mzee mwisho wa siku kaondoa kichaka. Wewe ushawahi kusikia tena mzee Dalali kwake watu wameenda kuchimba dawa? Hawajaenda kuchimba dawa tena. Wamechimba mara moja tu. Sasa kwa pale kila msimu uko vile vile. Wanatudanganya watu kwamba uwanja unajengwa kesho. Sasa watu tumeenda kuonyesha pale uwanja hamna, kuna kichaka. Kwa ili kuwasubishia kwamba kile ni kichaka, tukachimba dawa, tukashusha na
Mtaendelea kwa hiyo.
msimu ujao tunachimba tena. Kombe linapita juu kwenye helikopta, sisi tuko chini, tukifika pale kama kawaida tunachimba dawa, tunashusha mzigo.
Alafu naendelea safari.
Na mimi siku hiyo nitakuwepo. Tena kwa naongoza msafara wa mbele, mzee wa kujichora pale, naenda nenda kushusha haja yote kubwa na ndogo.
Ya safari ndefu uliotoka.
Tena kama tukianzia airport, kama tutaanzia Taifa, kama tutaanzia Bunju, lakini hakikisha nitaiweka mpaka nikifika pale tu nikashushe mzigo.
Mizigo inashushwa chooni.
Sasa pale si kuna kichaka. Unajua sisi watoto wa shamba, umeelewa? Mimi mtoto wa kijijini, si umeelewa?
Lakini mmemba mtashtakiwa.
Na nani? Kwa wapi anatushtaki?
Wana Yanga wenyewe.
Ha? Kamati ya mazingira yenyewe wanatusifia sisi tulichokifanya, tumefanya kitu kizuri.
Mmesifiwa tena.
Kamati ya mazingira ya jiji la Dar es Salaam wanasifia mashabiki wa Simba walichokifanya kitu kizuri. Si unaelewa?
Mmesifiwa?
Si kichaka. Klabu namba moja. Klabu namba moja. Imechukua makombe matano. Iko katikati ya jiji. Alafu mbele kuna msitu.
Polini.
Kamati wakasema mlichokifanya ni kitu kizuri. Kama hawapendi sisi tuchimbe dawa pale, waondoe msitu.
Weke uwanja.
Waweke uwanja kama wanaweza. Lakini kama wakiendelea vile vile na siasa zao, msimu unaokuja kama kawaida tunashusha tena mzigo.
Tena.
Ile tunawaambia sisi hatuwaogopi, wazee wasitutishe. Tena wazee wakae pembeni kwenye jambo hili hapa.
Waache.
Meneja wao wa habari wa Yanga African Modern Taarabu Ally Kamwe alikuja pale akatutupia jagi. Mbona hawakwenda kuchimba dawa? Kwa sababu pale lile eneo la biashara lile.
Ndio.
Pale town Msimbazi pale.
Huwezi kuchimba.
Makao makuu ya Simba, utachimbaje dawa? Kuna kichaka pale.
Biashara nyingi kubwa kubwa zinafanyika pale.
Ziko pale. Sasa kule sasa kule sasa kumbe unajua hilo ndugu yangu, kwa nini upate shida?
Majengo makubwa, mabosi wapo pale.
Kwa hiyo tunawaambia tu wakitaka msimu ujao tusiendelee tulipoishia msimu huu. Watoe eneo, watoe lile msitu, wajenge uwanja. Lakini wakifanya hivyo msimu ujao tunakunya tena. Hiyo.